MCL Digital.
Balozi wa China nchini Tanzania Wang Ke amesema lugha ina nafasi kubwa katika kuimarisha uhusiano kati ya nchi za China na Tanzania, hivyo amewataka Wachina kujifunza Kiswahili na Watanzania kujifunza Kichina. Ke ameyasema haya Novemba 22 mwaka 2019 wakati akitoa tuzo kwa Watanzania 80 walioonyesha na wanaoonyesha umahiri wa kujifunza na kuzungumza lugha ya Kichina kupitia vyuo na shule mbalimbali hapa nchini ambapo lugha hiyo inafundishwa.
I think that language is a very, very important tool.
Ninadhani lugha ni nyenzo muhimu katika maendeleo ya nyanja mbalimbali. Tunahitaji Watanzania wengi na Wachina kubadilishana lugha ili kudumisha zaidi uhusiano wetu. Lugha ndiyo kila kitu katika biashara na mambo mengine yote. Hivyo nitoe rai kwa vijana wa Kitanzania kuchangamkia fursa ya kujifunza Kichina.
Amesema wapo Watanzania 1700 wanaojifunza Kichina na kumbukumbu zinaonyesha kuwa wengi wanaomaliza mafunzo hayo, hususan wanaokwenda kusomea China, wakirudi hufanya kazi katika kampuni za Kichina.
Together in Tanzania, there are more almost 20.
Kwa hapa Tanzania tuna zaidi ya vyuo 20 vinavyofundisha lugha ya Kichina, zikiwemo pia shule za sekondari. Pia tumeajiri walimu wengi kutoka China kwa kazi hii. Hivyo nawasihi Watanzania kuchangamkia fursa hii kwa maendeleo ya watu wa China na Tanzania.
Naye naibu waziri wa elimu William Olenasha, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika hafla hiyo iliyofanyika katika ubalozi wa China, amesema China ni miongoni mwa vinara wa uchumi na teknolojia, hivyo kwa vijana wa Kitanzania kuchangamana nao na kufahamu lugha yao ni fursa kubwa.
Kwa nini tuna serikali inasisitiza na inatafuta fursa za Watanzania wengi kujifunza lugha ya Kichina? Sababu ni rahisi. China ni moja kati ya mataifa makubwa ambayo yanayoongoza dunia kiuchumi, kiteknolojia. Kwa hiyo sisi vijana wetu kufahamu lugha ya Kichina itawasaidia sio tu kwamba kuweza kupata ajira, lakini pia hata kuweza kupata fursa mbalimbali wanapoenda China na pale wanaposoma vile vile kwenye wanapopata nafasi za masomo China, inakuwa ni rahisi kama tayari unafahamu lugha ya Kichina. Lakini wote mnajua Wachina ni moja kati ya wawekezaji wanaoongoza nchini kwetu, na wanapokuja huku mara nyingi wanakosa hata wakalimani kwa sababu hakuna Watanzania wengi wanaoongea Kichina, na vijana wetu mara nyingi wanaomba kazi, lakini kwa sababu hawezi kuwasiliana nao. Kwa hiyo tunafikiri Watanzania wengi wakifahamu Kichina ni fursa kwao katika ajira.
Nao wanafunzi waliotunukiwa vyeti wakaonyesha hisia zao.
Kwanza ninasoma Kichina kwa sababu ninakipenda na ninasoma Kichina pia kutokana na fursa mbalimbali ambazo Wachina wanatupatia. Kwa hiyo elimu yangu ambayo ninaipata katika Kichina nitaitumia katika kuwasaidia Wachina wengi, kwa sababu Wachina kiukweli Tanzania wanapata shida sana, kwa sababu hawawezi kuelewana na Watanzania, kwa sababu Watanzania hawajui Kichina, Wachina hawajui Kiswahili. Kwa hiyo ninatamani sana niweze kuwasaidia katika kuleta maelewano kati ya wazao wa Tanzania na Wachina katika biashara na mambo mengine mbalimbali.
Hii lugha itaweza kunisaidia katika kubadilisha maisha yangu ama kujiajiri mwenyewe kufanya kazi na Wachina kwa sababu sasa hivi ina opportunity nyingi. Lakini pia lugha hii ina changamoto. Kwanza, tunaposoma Kichina inatakiwa ujue unapambana na lugha ngumu ya kwanza duniani ambayo ina vitu vingi tofauti. Mitaala ya kwetu haina toni, lakini pia Wachina wana toni na pia wana karakta. Sio tu kuongea, lazima ufate. Ukibadilisha toni, neno moja linabadilika, linaleta maana nyingine.
Peter Edson, MCL Digital, Dar es Salaam.
Subscribe MCL Digital.